Wa mipango. Lakini kwa jumla niseme kwamba katika nchi yetu na nchi nyingi za Afrika tumekuwa na vizazi vitatu vya mipango, three generations of planning, three generations of development planning, vizazi vitatu vya mipango. Kizazi cha kwanza kilikuwa mara baada ya uhuru, tulikuwa na mipango ya miaka mitano mitano. Tanzania tukawa na mpango wa miaka mitano wa kwanza, wa pili na wa tatu. Mipango ya kizazi kile kwa jumla ilikita sana kwenye kupanua, kwanza kuainisha nafasi ya dola katika maendeleo na uchumi, na pili kuweka kwamba uchumi na maendeleo yanaongozwa, yanadhibitiwa, yanapangwa na dola. Kwa dola ilikuwa nafasi kubwa sana katika kizazi hiki cha kwanza cha mipango, na pia upanuaji wa sekta ya uzalishaji wa umma na sekta za huduma kwa jamii. Ndio ilikuwa hasa mtazamo wa mipango ile ya kizazi cha kwanza.
Prof, na dakika 3 zimebaki.
Sasa kutokana na
Umebakiza dakika 3 Profesa.
sasa nitamalizia, niachie muda kidogo.
Naam.
Kutokana na sababu mbalimbali, na nafikiri amegusia nani makamu, mwishoni wa miaka ya 70 na mwanzoni mwa miaka ya 80 tukaingia kwenye zama za uchumi, economic crisis. Na sio sisi tu, nchi nyingi za Afrika. Nchi nyingi za Afrika zililimbikiza madeni ambayo wakashindwa kuyarejesha. Hii ndio ilitoa mianya kwa nchi za kibeberu, siku hizi tunawaita wadau wa maendeleo, kutupangia mambo, na wakaja na masharti kabla hajatoa mikopo. Na masharti haya kwa jumla yake tunaziita Structural Adjustment Programs, SAP, yani mageuzi ya uchumi, kulegeza masharti ya biashara za nje, kubinafsisha mashirika ya umma, kuondoa ruzuku kwenye vyakula vya watu wa kawaida, kutoa huduma kama afya na elimu kwa bei. Kwa jumla, kuondoa dola kwenye uchumi. Sasa tuliambiwa kwamba sio kazi ya dola kuingia katika uchumi. Dola ni mlinzi. Dola halina kazi kuingia jikoni. Kwa hivyo tukahubiriwa na tukakubali uchumi huria, lakini chake ni soko huria. Katika hali hiyo hatukuwa na haja ya mipango, kwa sababu soko haipangwi. Soko haipangwi, soko inajisukuma yenyewe. Soko ni ushindani.
Ni medani ya mapambano, ndio soko by definition. Sasa huwezi ukaipanga hiyo, na katika mapambano hayo, katika ushindani huo, wale wenye nguvu za kifedha ndio wanapaa, na wale wasio na nguvu ndio wanazama kwenye dimbwi la umaskini. Ndio kanuni asili ya soko kila mahali. Wanasema soko is the biggest unequalizer ya jamii. Muongo mmoja au miongozo miwili hivi ya SAPU iliathiri sana jamii zetu kwa nchi zote za Afrika. Uchumi haukuwa kama ulivyotabiriwa.
Tumekuongeza dakika 5, Profesa.
Watu wengi walipoteza ajira zao, wasio na ajira ikaongezeka, umaskini, maradhi, ujinga na vifo vya watoto wachanga pia iliongezeka. Sasa SAPU ikapoteza uhalali wake. Dalili za vuguvugu la wananchi zikaanza kuonekana. Kwa hivyo wadau wa maendeleo wakatishika, wakasema kwamba kama mambo yakiendelea hivyo, Afrika itajitoa kwenye mtego waliowekewa. Kwa hiyo wakaja na miradi mingine, na kwa haraka haraka tunaifahamu hiyo. Mkakati wa kukuza uchumi na kupunguza umaskini Tanzania, Mkukuta. Mkukuta. Tukawa na Mkukuta 1, Mkukuta 2 na kadhalika. Na Mkukuta, kuwa na Mkukuta, mpango huu ulikuwa ni sharti ya kupata kuingizwa kwenye programu ya HIPC, Heavily Indebted Poor Countries, ili kusamehewa baadhi ya madeni. Wakati huo huo akajitokeza mchawi mmoja kwa jina Hernando de Soto, akifadhiliwa na wadau wa maendeleo. Huyu bwana akatuambia kwamba nchi ya Afrika ina mamilioni ya dola ya mtaji mfu, debt capital. Sasa kuna haja ya kupuliza hewa ya uhai, kufanya mtaji huu uwe mtaji hai. Na utakuwaje mtaji hai? Kuwarasimisha mali za wanyonge. Kwa hivyo tukaja na mpango wa Mkurabita. Mkurabita, mpango wa kurasimisha rasilimali na biashara za wanyonge Tanzania, ndio Mkurabita. Sasa mali za wanyonge hasa ni nini? Ni ardhi, ni ardhi. Kwa hiyo mpango ulikuwa kurasimisha ardhi kwa maana ya kupima, kutoa hati ili ardhi iweze kuuzika, ili ardhi iweze kuuzika. Ndio njia rahisi ya wanyonge kupoteza ardhi yao. Kwa kifupi, na Bwana MC utatulia kidogo. Kwa kifupi, bara letu katika miaka 50 au 60 ya uhuru wake limekuwa maabara ya kufanyiwa majaribio ya aina na aina, experiments. Watu wetu wamegeuzwa kuwa guinea pigs, yani nungu bandia kufanyiwa majaribio, experiments. Sasa katika Miongo ya hivi karibuni tumekuja na sio sisi tu, hata nchi zingine za Afrika tumekuja mipango ya maendeleo ya muda mrefu, mpango wa 2025, dira ya mpango wa 2025, dira ya mpango wa 2050, Zambia wanayo, Botswana wanayo na kadhalika. Na leo tunazungumzia dira 2050, dira ya maendeleo ya 2050. Sasa nihitimishe. Kwa kuhitimisha, waheshimiwa ambao mko kwenye uongozi, rai yangu ni kwamba safari hii tusikubali kufanyiwa majaribio. Tusikubali kufanyiwa majaribio. Majaribio yaliyofanyika katika miaka 60 yanatosha. Katika kuandaa dira ya taifa letu, tuwashirikishe wananchi kikamilifu, kikamilifu, popote pale walipo, kupata maoni yao ya nchi wanayotaka, wa nchi wanayotaka, Tanzania wanayotamani, matamanio yao yapewe kipaumbele, matakwa yao yawe mwito wetu. Na kwa maoni yangu, hii haiwezekani bila kuwa na mjadala wa kitaifa, bila kuwa na mjadala wa kitaifa ili kufika mwafaka wa kitaifa juu ya Tanzania tunayotaka. Na ningependa kusema kwa heshima na taadhima, kwa maoni yangu, tusifanye ile tuliyozoea. Wananchi wanatoa maoni, SMS, mtandao na kadhalika, alafu wataalamu ndio watachambua maoni haya. Hapana, tuwe na mjadala wa kitaifa popote pale walipo wananchi, vijijini, viwandani, mashuleni na kadhalika, ili kujenga mwafaka wa kitaifa ya nchi tunayotaka, ya nchi tunayotaka. Hii ndio itakuwa ni dira yetu. Na mengine ya kupanga mipango ya muda mrefu au muda mfupi utafuata baada ya kupata dira. Kwa maneno hayo machache, nawashukuru tena, asanteni sana, na matumaini yangu ni kwa kongamano la leo itakuwa ni mwanzo tu, na mengine niliyosema tutafikiria mjadala wa kitaifa. Asanteni sana.